Naitwa Ray Mtangi, kaimu meneja wa Bodi ya Korosho tawi la Manyoni, tawi linaloshughulikia uendelezaji wa zao la korosho mikoa ya Dodoma, Tabora, Katavi, Kigoma, Shinyanga, katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano katika jitihada za kuendeleza uchumi kuelekea uchumi wa kati. Na sisi Bodi ya Korosho tumeongeza maeneo ya uzalishaji wa kilimo cha korosho kutoka mikoa mitano ile ya asili mpaka sasa tuko mikoa 20. Katika maeneo haya mapya tunahimiza kilimo cha pamoja, yani block farming. Ni kwamba wakulima wanapata huduma za ugani kwa pamoja, lakini pia watauza korosho zao kwa pamoja, na wanunuzi pia hawatahangaika kupata malighafi ya korosho. Korosho itapatikana sehemu moja ya kutosha kuendesha viwanda vyao. Tasnia ya korosho kwa eneo la viwanda lazima tuwe na malighafi ya kutosha ya kuweza kurudisha viwanda hivyo mwaka mzima. Na sisi kama Bodi ya Korosho tumeendelea kujipanga kuhakikisha kwamba azima hiyo ya serikali ya awamu ya tano inafikiwa ya uchumi wa viwanda, kuhakikisha kwamba tuna malighafi ya kutosha kuendesha viwanda hivyo mwaka mzima. Kwa sasa kwa mkoa wa Singida kuna takriban ekari 12,000 za kilimo cha pamoja cha korosho, na kuanzia mwakani tayari wakulima wale wataanza kuvuna, lakini pia halmashauri ya Itigi na maeneo mengine ya mikoa kama Katavi, Kigoma na kuendelea na kwenyewe tumeendelea kuhamasisha kilimo cha pamoja, yani block farming. Matayarisho tu ya mashamba hayo tayari ajira kubwa kwa vijana imeshaanza kupatikana, lakini pia tutakapofikia kipindi cha kwanza kubangua, kiwanda kimoja kwa wastani kinaajiri watu 2000 mpaka 3000. Kwa hiyo kwa maeneo mapya haya, licha tu ya kupata faida ile kwa mkulima kwa kuuza korosho zake, lakini tunakwenda kupata faida kubwa kwa maana ya ajira kwa Watanzania wenzetu. Matarajio yetu mpaka kufika mwaka 2025 tuwe na uwezo wa kufikisha tani 600,000 za korosho ghafi, ambao ni matarajio yetu sasa, baada ya kuwa uwekezaji mkubwa unaoendelea kwa sasa na hamasa iliyopo nchini ya kuhakikisha korosho yote inabanguliwa, angalau tutaweza kufikia ubanguaji wa asilimia 80, korosho yote itabanguliwa hapa nchini.